Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
E bana, live and direct kutoka Dodoma. Hii ni OSTV Tanzania na hii ni Mpe Mic ya OS Kitaa. Tuko zetu Dodoma leo, tunapiga piga story pia na washikaji kadhaa. Kama utakuwa unafuatilia hivi hapa katikati kumekuwa kidogo na trendings kubwa sana kuhusiana na Haji Manara aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba. Baada ya kuweza kufanya maamuzi magumu ya kuweza kutoka Simba na kuweza kuhamia kwa klabu ya wananchi Young Africans. Sasa leo tunakusanya maoni ya wananchi, nini ambacho unakiona wewe? Je, ni sahihi kwa yeye kuweza kutoka Simba na kwenda kwa watani wa jadi kwa maana Young Africans au amepuyanga? Watu wengi wamekuwa wakizungumza pia, maoni yako pia ni muhimu sana, pia unaweza ukaweka hapo kwenye comment ikawa vizuri sana. Mimi ni Twalib TZ, sasa hivi tunaingia mtaani kwenda kuzungumza na washikaji, tunakupa mic alafu unazungumza kuhusiana na maoni yako. Unaonaje uamuzi wa Haji Sunday Manara kwenda Yanga? Twenzetu. Tunataka tuangalie maoni ya baadhi ya mashabiki wa klabu zote mbili, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga wanazungumziaje kuhusiana na hii issue. Issue imekuwa tata sana. So tunakuja kuongea na jamaa hapa, atatupa maoni yake. Brother, habari?
Shwari, mambo vipi?
Salama kabisa. Mimi naitwa Twalib, wewe unaitwa nani?
Naitwa Elisha Jackson au Chesco Matunda kutoka soko la mchanga Jamhuri hapo.
Okay, sawa. Hivi unashabikia timu gani? Yaani ni mnazi wa timu gani?
Wananchi.
Mwananchi.
Yeah.
Maana wananchi wanalalamika sana, baadhi ya wananchi niseme, kuhusiana na hichi ambacho kinaitwa kama usajili wa Haji Sunday Manara amekuja kwenu. Ya mara matusi yote mmeyasahau.
Kulalamika ni sawa na kutolalamika ni sawa, kwa sababu Haji Manara alikuwa msemaji wa Simba, amekuja kuwa msemaji wa Yanga. Ni sawa tu, kwa sababu ile ni kazi kama kazi zingine.
Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, kuna interview moja alifanya Haji Manara akasema kwamba akimtoa babake mzee Sunday Manara na rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mzee Jakaya Mrisho Kikwete, kwamba mashabiki wengi wa Yanga aliwafananisha na watu ambao yeye aliwaita kwamba wafuga mbwa. Ile kauli hauoni bado inakuumiza mpaka sasa au umelichukuliaje hilo?
Hiyo kauli naichukulia ni kama mtu wa propaganda, na aliongea kwa sababu alikuwa upande wa pili na sasa kahamia upande huu huku. Ni kwamba yeye aliongea vile kwa sababu yuko kazini, na hata hapa anaweza akaongea maneno mengi tofauti kwa ajili ya kuiponda Simba, lakini sio kwamba labda yeye atakuwa haipendi Simba au vipi. Yeye kaenda kule kwa ajili ya kazi na amefuata maslahi kama yeye alivyosema.
Kwa hiyo kumbe unakubali kwamba Haji Manara ni Simba damu,
Haji Manara ni Simba, kila mmoja anajua.
lakini mmempokea.
Tumempokea kwa sababu mpira sio uadui. Mpira ni burudani.
E bana, mpira sio uadui, ndivyo brother anavyosema hivi. Tukaangalie maoni ya watu wengine wanasemaje, na wewe pia unaweza ukaweka comment hapo chini kusema kwamba unasemaje kuhusiana na uamuzi wa Sunday Haji Manara. Brother, habari bwana?
Fresh inakuwaje?
Salama kabisa.
Poa poa.
Jina lako nani?
Maliki Mohamed.
Nani?
Maliki Mohamed.
Bana Malik Mohamed. Haji Manara. Kwanza ni shabiki wa timu gani?
Msimbazi.
Msimbazi.
Ndio.
Sasa Haji vipi bwana? Ametoka pale sasa hivi yuko Yanga. Oh, unasemaje? Unasemaje wewe?
Ni kawaida kwa sababu Haji alikuwa mwajiriwa wa Simba. By the time nilimsikia akisema yeye hakuwa na mkataba pale. Kaenda upande wa pili, ni sawa kufanya kazi kama kazi nyingine, kule kapata mkataba mzuri, kaamua ahamie kule.
Swala yeye kuitwa Yuda. Uyuda, yani amesaliti chama. Wewe unalizungumziaje?
Kwa namna moja ama nyingine siwezi kusema ni Yuda au sio Yuda. Kwa sababu kafuata changamoto nyingine na maslahi. Kwa hivyo siwezi kusema chochote kuhusu kwamba yeye ni Yuda au si Yuda.
Lakini ki namna fulani imetuuma kidogo.
Kwa namna moja ama nyingine, kwa baadhi ya mashabiki wa Simba waliokuwa wakimwamini sana Haji Manara, mimi nilikuwa na simwamini kama hivyo walivyokuwa wakimwamini wengine, kwa sababu Haji Manara ni chimbuko la Yanga, inafahamika hiyo, kuanzia mzazi wake hasa kacheza Yanga pale kwa muda mrefu tu kwa mafanikio.
Imeuma. Ukiwepo na wewe pia.
Kwa wanaomuita Yuda wanaweza wakawa wako sahihi kwa sababu chimbuko lake ni huko na karudi kwao sio mbaya.
Sawa, iko hivyo bana. Tunaenda pia kuongea na mdau mwingine hapa. Hii ni Mpe Mic ya OSTV na nimekuambia kwamba leo tunazungumza issue moja tu ya Haji Sunday Manara, unafahamu kwamba sasa hivi ni mwananchi. Sasa hivi ameingia kwenye timu ya wananchi Young Africans, lakini kumekuwa na maneno mengi, minong'ono ni mingi pia kuweza kufahamu kwamba watu wanachukuliaje. Wengine wanasema ni sahihi, wengine wanasema sio sahihi, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Haji Manara ni mwekundu. Brother, habari?
Fresh ndugu yangu.
Salama kabisa.
Uhakika.
Uwe mwananchi ama ni Simba mwekundu kabisa?
Mimi sio mwananchi tu, mimi ni Yanga lialia.
Yanga lialia.
Ya.
Bana, mmempokea Haji Manara, tunafahamu kwamba alikuwa kwa watani wenu na mengi aliyazungumza, alifanya kazi kubwa alipokuwa kule pia. Haji Manara huyu ambaye mmempokea, mnahisi kwamba kweli ni wanjano?
Sisi hatujalishi awe wanjano awe nini, lakini sisi tumempokea, tunamwangalia anapigeje kazi. Hamna mtu asiyojua shughuli ya Haji Manara. Mshanielewa? Shughuli ya Haji Manara inajulikana duniani kote hapa Afrika. Mshanielewa?
Haji Manara amewahi kusema kwamba ukimtoa Mzee Kikwete ambaye alikuwa ni rais na baba yake Sande, aliwafananisha mashabiki wengine wa Yanga kwa kusema kwamba wapo kama mfuga mbwa. Ili jambo wewe unalionaje kwamba afu leo yuko kwenu, yani umewezaje kuwa na kifua cha kumpokea na kumkubali?
Aha. Naomba na mimi nikujibu swali. Mshanielewa? Jana kama ulimsikia vizuri, aliongea sema leo aenda kuzindua jezi ya nini? Ya mpira. Sio jezi ya yenye makorokocho, jezi ya nini? Ya mpira. Sasa hivi yuko Yanga. Timu kubwa wapi? Afrika Mashariki na Kati. Kasema yeye huyo, sio sisi. Ni yeye analijua hilo kuwa Yanga ni timu yenye vikombe 27. Yeye leo kasema leo. Kwa hiyo hatujalishi mwanzo alisemaje, alikuwa anatafuta ugali wake sehemu fulani. Safari hii sisi ndo tunampa kula Haji Manara mpaka sasa hivi. Ushanielewa?
Unazungumziaje jezi mpya za Yanga? Unazungumziaje?
Hizo jezi ni balaa. Kwanza hiyo haijatokeaga duniani.
Nasikia zina ile kauli ya tuna watu
Watu tunao. Of course watu wapo wa kutosha.
kwenye jezi pale, kauli hiyo wewe umeiona wapi?
Wapo watu wa wananchi wa kutosha kwenye jezi ile ya njano, umeona ile? Wapo wa kutosha.
Bana, hivyo ndivyo ilivyo. Bana, hii ni Mpe Mic ya OSTV Tanzania, mimi ni Twalib TZ. Bado issue ni ile ile ya Haji Manara. Tunazungumza hapa leo na watu ambao wapo maeneo ya Jamhuri hapa. Bana, mic hii hapa kwanza.
Ehe.
Ikamatie vizuri kabisa. Hebu zungumzia kuhusiana na issue ya Haji Sunday Manara.
Okay. Okay.
Amekuwa amekuwa wanjano sasa hivi.
Ndio, ndio.
Tuambie jina lako, alafu pia uweze kutuambia kwamba umelichukuliaje au umelipokeaje hilo swala.
Eh. Okay, okay. Mimi kwa jina naitwa Bwana Swarehe Maguo, jina maarufu naitwa Bwana Kiboko.
Ndio.
Huyu bwana ni kwamba baada tu ya kukosa nafasi kwa pale Simba na ajira yake nafikiri ni hiyo hiyo, ameona hamia upande wa pili, na ule upande kwa kweli ulikosa muda wa kupata mtu wa kuzungumza kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Hivyo kwa kipindi hichi sasa wameona kwamba tayari wameshampata Haji Manara, labda kidogo itawasaidia, lakini si msaada kitu. Yule ni mlopokaji tu, lakini kwenye upande wa mpira, mpira na mdomo ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Hivyo ndugu yetu nafika kule ni ugali tukaenda kuutafuta, kwa ajili ugali wake bila kusema hawezi kula.
Kwa hiyo wewe ni mmoja kati ya wale ambao wanasema kwamba huyu bwana amekuwa kama Yuda.
Huyu ni Yuda tu mzuri. Ni msaliti wa hali ya juu. Na pia hata huko alikokwenda wakae wakijua kwamba na wao wenyewe watasalitiwa muda sio mrefu.
Bwana.
Nakupa uhakika huo.
Sasa amesema kwamba sasa hivi ametoa ile 10 ya Simba afu kuna back to back ya miaka 20 mbele.
Ndio. Hapana. Yale ni maneno yake tu ambayo hayana kitu chochote. Na ili uamini kwamba alijaribu kwamba kuondoka kabla ya ile mechi yetu na Yanga ili atukwamishe, lakini ona kilichotokea. Hivyo kule kaenda kuwapa wenzake msiba wa milele amina.
Bana, jambo moja tu la mwisho.
Ndio. Ndio, ndio.
Hebu mpe neno sasa, Haji Manara anakutazama sasa hivi. Hebu mpe tu ushauri wako. Wewe unampa ushauri gani Haji?
Okay. Kwa ushauri zaidi yeye aendelee tu na kazi yake hiyo hiyo, lakini tu sina cha kumshauri zaidi kwa ajili yule hashauriki. Yule huwezi kumshauri mtu mwenye njaa yake. Maana yule ni mtu anayesaka ugali kwa mtindo wa mdomo, hivyo kaelekea kule kwa ajili kuna kaugali kadogo dogo kamebaki kule, akaendelee nako, lakini huku Simba hana nafasi. Kwa ajili Simba sasa hivi hatutaki mdomo, tunataka kuukanyaga mpira kweli kweli.
Bana, Simba hatutaki mdomo, tunachotaka ni kukanyaga mpira kweli kweli. Bana, tuko na wadau kibao hapa na nafikiri kwa pamoja nilikuwa naomba tuseme neno moja tu wote hapa hivi kwamba msisahau kuangalia OSTV Tanzania. Tunarudia tena kwamba usisahau kuangalia OSTV Tanzania. Yaani tunawaambia ni wale pale kwamba usisahau kuangalia OSTV Tanzania. Wote kwa pamoja, 1 2 3.
Usisahau kuangalia OTV Tanzania.
Bana, usisahau kuangalia OSTV Tanzania. OSTV Tanzania ndo mchongo. Ilikuwa ni Mpe Mic. Tunamaliza kama hivi leo. Tulikuwa maeneo ya Jamhuri Dodoma. Tumepiga story pia na wadau kibao. Tumeweza kufahamu maoni yao. Bana, wanasema hivi, kama unaweza kumiliki demu wa kisasa au mwanamke wa kisasa, basi pia una uwezo wa kumiliki nyumba ya kisasa. Acha uvivu mwanangu, uvivu sio mchongo, fanya kazi tupate hela tuishi mjini. Tuishi hivyo.
Asante kwa kutazama OSTV.